Tupo na Mzaramo wa Young Africans hapa, karibu tumsikie yeye, yupo na kapo lake la point linatueleza nini. Ndio muda wa kukusanya zile alama tatu kwenye ligi ya NBC. Kama ambavyo nafahamu, wao ndio wanakwenda kuanza mchezo wa kwanza wa ligi hii leo hapa Azam Complex Chamazi dhidi ya KMC wana Kino Boys. Karibu Mzaramo, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima kabisa, mwili uko safi na sina shida yoyote. Nimekuja hapa katika uwanja wa Azam Complex kuja kushuhudia leo tunavyoshinda mchezo huu, kwa sababu ndo ligi inaanza hivi sasa. Na nimebeba kabisa kapu langu la pointi. Leo Tanzania nzima ndo ligi inaanza. Hakuna mtu mwingine tena hapo kwa siji nini. Yote ya nyuma yote zilikuwa cha ndimu, lakini leo ndo ligi inaanza leo.
Mbona ligi ilishaanza muda mrefu?
Nani aloanza? Na mimi ndo mtetezi bwana. Mimi ndo mtetezi. Hao wote walioanza sio. Leo ndo ligi inaanza rasmi leo. Ndio maana mimi nikaleta kapu langu la pointi hili. Sawa bwana. Tunakusanya pointi, likishajaa hili tu sisi mabingwa tayari.
Lakini wenzenu walishachukua alama zao tatu huko. Simba kachukua tatu kwa Mtibwa, kachukua tatu kwa Dodoma, Azam kachukua tatu kwa Kitayosce.
Hao wote tumewatangusha basikeli ya miti hao. Hata mtoto anaweza katangulia kuamka na chai asinywe. Hata mipango ya chai ataipata wapi bila kuamka baba mtu? Kwa hiyo waache hao, useme tangulia tu. Usiwakataze, waache waende. Nauli sina mimi. Tuone kama utaondoka huko mbele. Wataningoja tu mpaka gari ifike ndio tuondoke wote. Mimi ndo mwenye nauli, sasa una ujanja gani? Leo ndo shughuli inaanza leo. Muangalie Kino leo, muangalie kama anatoka leo. Hawezi kutoka leo.
Wenye mnaamini leo toboy.
Ana ujanja hata siku moja kwanza. Kwa kikosi gani?
Wamesajili.
Wamesajili wale? Sio cheza kimataifa, timu yetu inacheza kimataifa, lazima uelewe. Hawa wadogo wadogo hawa kusema ni lazima waseme, kwa sababu watu satakiwa waje. Umeelewa eh? Lakini sio sema eti Kino Boys haifunge Yanga. Hiyo haiwezekani, sio kweli. Mpira kweli unadunda sawa, lakini sio kihivyo hata siku moja, haiwezekani. Sasa tumewekeza vizuri bwana. Tunafunga na Kino Boys tena kwenda mbele. Ubingwa huu wa kila ubingwa sasa tunautaka. Hatufunge Kino. Sasa tuko tumekwisha tena.
Hamfungwi na Kino Boys.
Hawezi kutufunga hata siku moja. Mtoto mdogo sasa tufunge sisi. Leo tutamlisha gogole leo.
Tamlisha?
Gogole atakula leo. Unajua gogole nini? Uji wa Kizaramo leo, gogole wa muhogo ule. Ndio gogole kwetu. Kwa hiyo leo atakula gogole leo.
Kino Boys hamna mnampa goli ngapi?
Mimi kusema ukweli siwezi kutabiri sana. Kikufa lazima afe. Kuanzia mbili kuendelea mbele lazima afe. Au nasikia anakuambia bwana Yanga sija ina forward. Au ni wazushi. Yanga ina forward. Kimataifa tulishinda goli mbili, wanataka tufunge goli ngapi? Forward tunazo, ila forward wanazotaka wao ndo hazipo. Lakini forward za Yanga zipo vizuri tu.
Wao wanataka forward zipi kwani?
Wao ndo wataka wao forward, si forward gani? Kwa sababu wao sio wamekula nasi afu na kunywa na maji, wanakalili mayele. Sasa sikalili mayele. Dunia ibadilika, sijui mwenyewe tumebadilika, sasa tushabadilika, sio mayele tena, ya mayele sio. Si umenielewa? Kwa maana hata sema sasa sisi forward tunayo na inajua najitambua kwa sababu sisi toka tuanze msimu huu kwa ngao ya jamii, si umeona? Nani watoka katika timu yetu sisi?
Lakini hamjachukua ngao, mmetolewa na mtani.
Hiyo kutolewa mtami achana nayo kwa sababu gani? Mipango mwenyewe si mmeona, mpira umeangaliwa, watu tumeona. Sawa bwana, tumefunga goli mbili zimekataliwa. Tatu tunafanyaje? Lakini yote kwa yote Yanga ndio inafuadi kuliko hata timu zote unazofikiria wewe. Na ukibisha leo sasa tunakudhihirishia leo hapa.
Mtani kuongoza ligi akiwa ameshacheza mechi mbili, nyie leo mnaanza, kuna pressure yoyote?
Nasemaje? Kama nilivyokuambia mwanzo, unaweza kutangulia stand na uli nikawa nayo mimi. Wewe utakuwa umetangulia tu, lakini huwezi kwenda si mpaka uningoje. Kwa hiyo yule kweli katangulia, lakini yeye mwenyewe akili yake yote kwangu mimi. Wewe ngoja leo shughuli mteto wa leo ndio utajua mwenyewe.
Anawaza nyie.
Leo ndio shughuli tunaianza leo, ligi leo tunafungua. Sawa bwana, mabingwa leo ndio tunaanza kutetea ubingwa wetu. Angakaa kwa makini, angalia. Na ukishampira nitafute, nitakupa maneno mengine vile vile.
Mna balaa.
Sio dogo. Na si hatuna dogo.
Kuanza vizuri kwenye ligi ya mabingwa hii inatafsiri kwamba na ligi pia mtaanza vizuri.
Sio ligi ya mabingwa tu, hata ngao ya jamii dunia inajua kilichofanya Yanga. Ila sasa katika mambo yetu sisi hapa Tanzania tunajua na wenyewe kwa wenyewe, lakini kila mtu anajua. Sio tumeanza ngao ya jamii, hakuna mtu. Tumeanza sisi kwa tumeanza Yanga Day. Mwanzo mtu katoka Afrika Kusini kaja kuchukua kamba hapa. Kwa hiyo mpaka tumeingia Simba, tumeingia katika ngao ya jamii vile vile. Sawa bwana. Mpaka hivi sasa wewe umeona nani wafunga katika nyavu mtu atia goli moja nani aliyokataliwa?
Mpaka hapa tulikofikia. Nani kapitisha mguu katika nyavu zetu sisi, mtu kafunga? Umemwona nani wewe? Sisi tuko vizuri mbele, tuko vizuri nyuma. Hatuna wasiwasi lolote sisi. Leo achukua kavu leo huyo.
Anachukua kavu.
Kama tatu kavu, kama nne kavu, hata akichukua sita kavu.
Yeye hataweza kufumania nyavu za Yanga.
Atapita sehemu gani?
Kwa nini unasema atapita wapi?
Anapita sehemu gani? Kwa beki zile? Si
Beki gani? Hebu tuzisikie.
Bwana turudie kama tangazo la vifo.
Tuzijue hizo beki za Yanga.
Mwamnyeto umjui?
Na watu hawamjui.
Jobu umjui? Au sisi tunabadilisha wenzako? Hawafanani pale. Maana wengine watu wao unaambiwa wanafanana nao kabisa, unaambiwa Simba na wale wachezaji wanafanana vile vile. Hawaondoki hao, unaambiwa hata ukienda kuroga unaambiwa majina yao ukapeleka kuna madhara umewanasa. Sasa sio sisi, sisi hatuko hivyo. Anakwenda Jobu, anakwenda Baka. Sawa bwana. Kwenda yao yao anakwenda Kibwana. Si umenielewa? Sasa tunakwenda kama hivyo. Leo unaweza kumuona Gift pale kwa pale kasimama. Si tufanye kazi moja Bakasha nuo bwana. Sisi wewe mwenyewe utaona leo. Ila usinikaushe mate, utaona leo jioni.
Nikushukuru sana.
Kuna shida.